Ndugu zangu waandishi wa habari, habari za leo. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake kwamba siku ya leo ametupatia nafasi ya kuzungumza na wananchi wa Tanzania kuhusu Baraza la Mitume na Manabii nchi yetu ya Tanzania na hali ya kanisa la Afrika kwa sasa. Mimi naitwa Nabiijoshua Mwantyala, ni rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania BAKTI. Leo nimewaiteni hapa niweze kuzungumza kuhusu baraza letu, kwamba Baraza la Mitume na Manabii ni umoja wa huduma tano, ambapo kuna mitume, manabii, walimu, wachungaji na wainjilisti. Umoja wa hizi huduma tano unahusisha makundi mbalimbali ya watu walioamini na wahubiri wa nyakati zetu. Tunao viongozi wa baraza letu nchi nzima ya Tanzania, kila wilaya. Na kwa sababu hiyo naomba niwaelekeze viongozi wetu wote wa wilaya nchi nzima ya Tanzania kwamba tunatarajia kuwa na uchaguzi wa wilaya, mikoa na nafasi za idara mbalimbali nchini. Kwa hivyo naomba viongozi wote wa Baraza la Mitume na Manabii tuweke nguvu na watu waendelee kujisajili, na nawatakia uchaguzi mwema ambao utafanyika kwenye mikoa 28 hapa Tanzania. Jambo lingine ambalo ni muhimu, ningependa kuzungumzia kuhusu mkutano mkubwa ambao tunakusudia kuufanya kutoa elimu kwa mitume na manabii, kwa sababu sasa tuna chuo ambacho kinaweza kusaidia kutoa elimu ya theolojia na mambo mengine mengi. Kuhusu hali ya kanisa la Afrika ndo kitu ambacho nitajikita zaidi hapo. Dunia sasa ipo kwenye eneo gumu sana. Hivi karibuni madhehebu makubwa kabisa duniani ya Kikristo yametangaza rasmi kwamba ushoga unaweza ukabarikiwa kwenye nyumba zetu za ibada. Jambo hili limeifanya dunia yote iweze kutikisika. Sisi kama mitume na manabii tunao usemi kutoka kwa Mungu juu ya jambo hili. Giza tayari limeingia nyumbani na limeingia kwenye makanisa yetu. Kinachopaswa sasa hivi ni nyota ya kitume na kinabii kuangaza, ili wateule waweze kutoka mahali ambapo giza limevamia na kukimbilia mahali nyota ya Kristo inapong'aa. Na tunapopitia kipindi hiki, naomba niwaase mitume na manabii tufanye kazi kubwa zaidi ya kuiombea dunia hii tunayoishi, lakini tufanye kazi ya kutangaza ufalme wa Mungu kwa nguvu nyingi sana. Wote mnafahamu kwamba hivi karibuni kumekuwa na kelele nyingi sana kuhusu Nabii TB Joshua kule Nigeria. Vyombo vya habari vikubwa sana vimeripoti habari mbaya sana kuhusu Nabii TB Joshua ambaye alifariki miaka michache iliyopita. Sisi kama mitume na manabii tunaelewa kwamba vita hii sio dhidi ya marehemu, lakini ni dhidi ya roho ya kitume na kinabii. Na hawa watu wakishatoka makaburini kule alikolala Mheshimiwa Nabii TB Joshua, Watakuja kupambana na kanisa la kitume na kinabii. Nitumie nafasi hii kuwaandaa mitume na manabii kote nchini Tanzania, Afrika nzima, kwamba tuna kazi kubwa ya kusimamia kweli ya Mungu, kupambana na hali inayolipata kanisa sasa ya Usodoma na Gomora. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu vyombo hivi ambavyo vinatangaza mabaya dhidi ya manabii ndio vinavyo promote taarifa ambazo vinaamini ni njema ya kutaka watu wetu waoane, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Kwa sababu hiyo, sisi Afrika Mashariki tuna bahati kubwa sana kwamba viongozi wetu, marais wanaoongoza Afrika Mashariki kwa sasa, wote kwa ujumla wao wametoa msimamo wa wazi kwamba Afrika tamaduni zetu hazikubaliani na ndoa za jinsia moja. Uganda yuko Mheshimiwa Museveni, ambapo mimi namuita Apostle, amesimamia misingi kwamba hakutakuwa na ushoga Uganda. Kenya yupo Mheshimiwa Ruto, yeye ni mwinjilisti, amesimama na ametoa kauli kukataa ushoga. Hapa Tanzania yuko mama yetu, Mama Mchungaji Samia Suluhu Hassan, kazi yake ni kuliganga kanisa, kuganga taifa, na ametoa mwelekeo kwamba watu tuzingatie maadili yetu. Kule wapi Burundi, yuko rais wa Burundi, roho ya kinabii iko pale, amesema liwalo na liwe, ushoga hautapata nafasi katika nchi yake.
Ndayishimiye.
Sisi kama kanisa sasa tunatakiwa kufahamu tofauti ya dhehebu na kanisa. Tumeamua kama mitume na manabii, jana nilikuwa Kenya, na sasa tunazungumza na wahubiri wakubwa wa Afrika Magharibi kuhakikisha kwamba Afrika Mashariki, Afrika Magharibi tunaungana kwa pamoja kama mitume na manabii, tunarudisha heshima ya mwili wa Kristo na tunatangaza rasmi kwamba kanisa lina uwezo wa kushinda udhalimu huu ambao dunia inataka iwe ndio ajenda ya watu wetu kuitumikia. Tunaamini tukiungana Afrika Mashariki, wahubiri wakubwa na wadogo, tukaungana na Afrika Magharibi, Afrika Kusini, mahali ambapo nchi yao imekubali jambo hili, hapata kuwa Sodoma na Gomora. Kanisa litapata mahali pa kukimbilia, kwa sababu Injili ina nguvu kuliko kitu kingine chochote. Baada ya kusema haya, ninawaombeni sana mitume na manabii Afrika nzima, tusimamie ajenda hii ambayo tumekubaliana, tuguse maisha ya watu, tuhubiri injili ya kweli, tukiamini huko ambako giza limeingia, ambako mimi nakuita kwenye dhehebu, wateule watatoka. Tujiandae kupokea maelfu kwa maelfu ya waumini wateule wa Mungu waliofugwa mahali katika madhehebu kwa miaka mingi, watakimbilia mahali salama zaidi, kwa sababu na uhakika watoto wetu wa kiume wa Kiafrika hawatakubali kuinama mbele ya wanaume wenzao kama wanyama na kukubali kuolewa. Njia pekee watakimbilia kwa mitume na manabii, na ndio maana unaona sasa dunia inapambana na mitume na manabii. Narudia tena, kupambana na TB Joshua aliyefariki dunia kunaashiria kwamba ni vita dhidi ya roho ya kitume na kinabii Afrika. Afrika ndio bara pekee lililobakia Linalofanana na wakati wa Yusufu. Dunia ilikuwa na njaa, Yusufu alitoa chakula kutokea Afrika, dunia nzima ilipata neema. Afrika ni bara pekee lilobakia kuhubiri injili ya kweli. Wakati dunia ina njaa ya neno la Mungu, tuna hakika Afrika tutatoa malisho, tutahubiri injili ya kweli ya kufuata neno la Mungu, na dunia itapona kabla Yesu hajaja kulinyakua kanisa. La mwisho nizungumzie mitume na manabii hapa kwetu. Tumejiandaa vizuri kuombea nchi yetu ya Tanzania. Tumefanya uzinduzi hivi karibuni wa programu ya maombi ya kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan, hasa kipindi hiki ambacho nchi yetu inakwenda kwenye uchaguzi mwakani na mwaka unaokuja. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba mitume na manabii nchi nzima kuendelea kuratibu mikutano hiyo mikubwa ya kuombea nchi yetu na kumwombea kiongozi mkuu wa nchi yetu. Ana kazi kubwa na ana kazi pia ya kuteua watu wa kumsaidia kufanya kazi. Kama tulivyoona hivi karibuni, anafanya teuzi kwenye chama na serikali. Bila uongozi wa Mungu hatuwezi kujenga nchi inayosimamia maadili na utamaduni wetu. Kazi yetu sisi ni moja tu, kuhakikisha tunamwomba Mungu ana control mioyo ya viongozi na watawala wa nchi zetu hizi za Afrika, kuhakikisha kwamba uchafu wa dunia hii hauwezi kuharibu taswira ya utamaduni wa nchi zetu za Afrika.